Ni afueni kwa wanabiashara wa chini wanaofahamika na serikali ya Rais William Ruto kama mahasla, kwani watapata mkopo wa kati ya shilingi 500 hadi shilingi 50,000 kama ilivyotarajiwa katika sheria na masharti ya hazina ya serikali ya ujumuishaji wa kifedha almaarufu Hustler Fund. Hazina hiyo ambayo Rais William Ruto aliamuru iwekwe chini ya mwongozo wa sheria ya matumizi ya fedha za umma inalenga biashara ndogondogo ambazo kwa kawaida haziwezi pata mikopo kwenye mabenki na taasisi mbalimbali za kifedha. Baraza la mawaziri lilipitisha utekelezaji wa hazina ya serikali ya ujumuishaji wa kifedha almaarufu Hustler Fund katika mkutano wao wa pili na Rais William Ruto. Baada ya hapo, jopo kazi likabuniwa kukusanya maoni ya wananchi kuhusiana na usambazaji wa fedha hizo na kuweka michakato ya kuimarisha usambazaji wake kama inavyohitajika na katiba. Kulingana na mkurugenzi wa mipango katika Wizara ya Hazina ya Kitaifa Samuel Kiiru, kuna taratibu 28 ambazo zimetolewa na kuchapishwa katika tovuti ya Wizara ya Fedha na mashirika ya kiserikali. Kiiru ameongeza kwamba taratibu zote zitachapishwa kwenye gazeti rasmi la kiserikali baada ya shughuli ya kukusanya maoni kutoka kwa wananchi kukamilika. Vilevile aliongeza kwamba mkopo huo utatozwa riba ya 8% kila mwaka.
The fund will cater for all different types of people. Ordinary people who are doing businesses, people who are doing business startups, people who are starting businesses, people who want to expand their businesses, people who also want to, if even farming. Farming is also a business. Even those who are in the farming business will also be assisted. Those who are small-scale traders will also be assisted. So this fund is for everybody. That is why we are calling it Financial Inclusion Fund.
Baadhi ya taratibu hizo ni pamoja na teknolojia ambayo itatumika kurahisisha ugavi wa mkopo huo. Wananchi wa maeneo ya pwani walikusanyika katika mkutano wa majadiliano kuangazia jinsi wanaweza faidika na pesa hizo za serikali. Maimuna Mwidau, mtafiti wa shirika la Women Empowerment katika chuo kikuu cha Nairobi, amewarai wasimamizi wa mpango huo wazingatie sehemu ambazo kila mmoja anatoka ili jamii zingine zisitelekezwe.
Kuna masuala mengi yamejitokeza, yameibuka, ni kwamba definition haswa nani ni hustler, kwa sababu ukiangalia kile kiwango cha mtu ambaye anaitwa hustler kimewekwa juu sana. Kwa hiyo base kubwa ya hustler ni kiwango cha chini zaidi. Kwa hiyo kama sisi kutoka Mombasa na katika Women Enterprise Economic Hub tumeamua kwamba tutataka kujua ile base ya hustler haswa ni base gani, kwa sababu hustler si mtu mwenye milioni 30 wala sio mtu mwenye milioni 3. Hustler ni mtu mwenye pengine labda kwa mwaka anaweza kutengeza 100,000 ama 50,000.
Kundi la Waislamu pia limetoa maoni kwamba hazina hiyo izingatie sheria zinazoongoza Waislamu ambazo hazitambui riba ili Waislamu wasiwachwe nyuma. Kulingana na Sheikh Abu Hazma kutoka kwa muungano wa wasomi wa Kiislamu eneo la Pwani, serikali inastahili kuwezesha benki za Kiislamu kutumia njia yao ya kutoa mkopo huo.
Serikali kuja na models ya kutoa 50 billion annually, hili ni jambo la kushukuriwa. Tushukuru kwanza mpaka hapo. La pili, nataka kuwatoa wasiwasi Waislamu ambao wanasema hii Hustler Fund ina interest, na sisi sote twajua kwamba Waislamu hawataamaliani na taasisi yoyote ya interest, kwa sababu interest ni haramu. Lakini je, hakuna model za Kiislamu za kutaamaliana na finance? Zipo.
Viongozi hao wameiomba taratibu za Hustler Fund zifanyiwe marekebisho hayo pamoja na kujumuisha wasomi ambao wanaendesha benki za Kiislamu kutoa mchango na ujuzi wao kuhakikisha Waislamu pia wanafaidika. Samson Jura nikiripotia runinga ya Ebru.